Jina langu la ubatizo ni Teresia, Teresia Likuda.
Mm.
Baada ya kuingia katika malezi, nilianza na hatua ya ukandidati ambao kishirika tunaruhusiwa kuendelea na majina yetu ya mwanzo.
Mm.
Nikaendelea na hatua ya pili ya upostolanti. Katika upostolanti, kabla ya kuingia novisiati, ndo tunaangalia kama jina langu kuna sister mwingine mwenye jina kama hilo, maanake mimi nakuwa na nafasi ya kuchagua jina lingine.
Mm. Na huwa mnaangalia jina unapewa kwa sifa gani? Yaani mpaka unapewa wewe umepewa Veritas, pengine kwa nini mpaka ukapewa Veritas? Kwa nini usingepewa pengine jingine Faustina, sijui nani au mengine zaidi?
Namna inavyokuwa ni kwamba mimi napewa nafasi kwanza ya kupendekeza majina.
Ndio.
Kwa hiyo nachukua karatasi naandika majina matatu ambao mimi naona haya yatanifaa kubadilisha jina langu la mwanzo.
Ndio. Mm.
Na nikishaandika yanaenda kwa mhudumu mkuu wa shirika, baadaye naye anachagua jina lipi.
Oho. Na ndio papo unapata sasa jina lako, unapewa jina jipya.
Unaweza ukapewa moja katika hayo au anaweza akakupa lingine ambao anaona linafaa.
Linafaa.
Na hii ilifanyika kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa wakati huu wote wanaruhusiwa kuendelea na majina yao.
Aha. Sasa wewe Sister Veritas Likuda, tuachane na Veritas na ile Teresia ambayo ulibatizwa nalo. Hebu kidogo tuambie, Likuda hawa ni watu wenye asili ya wapi? Ni wakina nani hasa?
Hawa ni watu wa Singida, kwa kabila ni Wanyaturu.
Ni Wanyaturu. Na kidogo tamaduni za Kinyaturu waweza kuzifahamu au ukiingia huku mnasahau mengine?
Hamna.
Tamaduni chache ambazo tuambia kidogo tu, Wanyaturu ni watu wa namna gani?
Kwanza kama nilivyosema ni watu wa Singida, wanajihusisha na ufugaji na kilimo.
Mm.
Chakula chetu kikubwa ni ugali wa mtama na mlenda na maziwa mtindi.
Ndio. Oh. Kwa hivyo hata huku ndani shirikani unavifaidi sana kwa sababu ni tamaduni yako.
Kabisa.